Asante baba.
Nenda mama.
Sasa hata hizo nyingine yote ya kuogaoga ya kujisafisha siwezi kupata.
Mama, hakuna cha kuoga. Unaweza kuoga ukaoga upupu. Yule amejisindika.
Asante.
Ongeza mapenzi na mahaba tele.
Asante.
Sawa. Haya. Haya. Wakulu. Wakulungwa. Wakulu. Haya.
Yao, habari yako?
Safi, kwema lakini.
Kwema. Kwanza pole aliyokukuta.
Dinyo, umejuaje mambo yangu? Kwani siku ile ulikuwepo pale?
Yao, hakika mwanaume anayempenda mwanamke kwa dhati lazima atajua kila anachokifanya, lazima atamchunguza na kujua analalaje, anaishi vipi. Huwa mwanaume anapenda mwanamke wake aishi vizuri sana. Mimi nakupenda sana Yao, na lazima nitajua.
Dinyo, hivi unawezaje kumpenda mke wa mtu? Wewe si unafahamu kuwa mimi ni mke wa mtu?
Yao, mimi ni mwanaume ambaye nakupenda sana na ninajua kwamba wewe ni mke wa mtu. Hivi hujiulizi kwa nini nakupenda?
Mimi naona unazidi tu kupoteza muda wako.
Najua wazi kwamba nitakuwa ni kera kwa wewe na kwa hii staili ambayo naenda kuitumia, hasa pale ambapo naendelea kukuonyesha na kukutambulisha hisia zangu. Lakini ukweli ni kwamba mwenzio nakupenda na kuhitaji. Najua huwezi kuguswa na hili kwa sababu wewe sio mwanga, lakini mimi ambaye moyo wangu nakuhitaji wewe, nasumbuka, napata shida. Eke, mimi nakupenda, niko radhi kufanya chochote ili mradi nikuingize kwenye anga zangu. Nipo radhi hata ningekugeia Afrika nzima ikawa ya kwako, ili mradi tu ukubali kuwa wa kwangu. Eke, mimi nakupenda, naomba nikubalie ombi langu please. Naomba nisikupoteze. Naomba usinikatalie ombi langu tafadhali.
Eh.
Nakupenda,
Mimi sipo tayari kuwa na wewe. Na kama mume wangu siku ile alithubutu kunitupia vitu nje, hakumaanisha kuwa hanipendi. Ananipenda sana mume wangu. Ila alifanya vile kwa sababu nilimkosea. Ndio maana alichukua jukumu la kunitupia vitu vyangu nje.
Ah, safi sana Yao. Nakupenda kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye wa maisha yangu. Wewe ndo maisha yangu. Siwezi ishi bila wewe Yao. Naelewa kwamba wewe ni mke wa mtu. Tafadhali nikubalie mimi nikuoe. Hakika naumia sana unavyoumia wewe. Nakupenda sana.
Dinyo, mimi nadhani hakuna usichokijua juu yangu. Mimi ni mke wa mtu na siwezi kuwa na wewe Dinyo.
Yeah.
ndio maana nipo radhi kufanya chochote. Kwa nini usinikubalie ombi langu? Kwa nini unanisumbua mtoto wa mwanamke mwenzio?
We vipi?
Ndugu yangu Jali,
Naam.
mimi nimekuita hapa kwa malengo mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza ambalo mimi naona ni jambo muhimu ni kukuomba radhi kama unahisi kuna sehemu ambako nimekukosea kutokana na haya yote yaliyojitokeza hapo awali. Kwa hilo kwanza ndio jambo kuu, nikuombe radhi bwana Jali.
Sawa, mi acha nishukuru kwanza kwa hatua ulizozipiga. Pili, mi niseme hakuna ulichonikosea, kwa sababu kwa mimi kuweza kutoka kule baada ya kupokea ujumbe wako na kufika hapa ni kuashiria kwamba mimi kwangu hakuna kikwazo chochote. Kwa nini niseme hivyo? Unajua, pindi ulipozungumza maneno yale, ulivyoondoka, yalichukua nafasi kubwa sana kichwani mwangu, na nilitafakari kwa kina, nikaja kubaini kwamba labda pengine mimi ndiye niliyokukosea. Kwa hali hiyo, mimi napaswa kuomba msamaha.
Mimi nashukuru kama ulifikiria hapo.
Yeah.
Maana mimi nimekusamehe tangu siku ile. Najua haya yanajitokeza. Kitu kingine nikwambie, sisi ni binadamu.
Asante sana.
Na sifa ya binadamu yoyote, sifa ya kuu ni kutokukamilika. Kwa hiyo sisi hatujakamilika. Na duniani hapa tunazunguka zunguka katika maeneo tofauti tofauti. Sasa tusiposameheana, inawezekana likatokea lolote baya tukashindwa kusaidiana. Kwa sababu kama Mungu ni mwingi wa rehema, sisi nani tusisameheane?
Ni kweli. Kweli.
Lakini kingine cha pili
Ndio.
nilitaka nikujuze.
Usitake kuniambia kwamba umeshindwa na unadai kwamba unataka kurudi hapa nyumbani. Wazo hilo kwangu mimi ondoa. Na kinakushinda nini wakati ndoa mwanangu umeitaka mwenyewe? Kabla hujaolewa nilishakuuliza mara mbili mbili, huyu mwanamume unayemleta kwangu ni sahihi kwako? Ukanijibu mama, ni sahihi, anapaswa kunioa. Sasa amebadilika nini? Hizo tabia zake ulikuwa kuzijua? Swala la kurudi nyumbani kwangu sahau. Bado sijaona sababu ya wewe kukurudisha hapa. Hilo swala la kupigwa katika ndoa ni jambo la kawaida. Huenda wewe ndio umemkosea. Vumilia mwanangu. Hiyo ndoa umeitaka mwenyewe, haja kulazimisha mtu yoyote.
Mama, kiukweli nimeshavumilia za kutosha. Mimi siwezi kuishi tena na yule mwanaume. Nimekuwa mimi ni wa kunyanyaswa, mimi wa kutupiwa mizigo nje, wa kudhalilishwa. Majirani wote kila siku wananisherehekea mimi. Kweli mama, siwezi.
Hayo ndiyo maisha uliojichagulia. Nilikuwa nakuuliza mara tatu tatu juu ya yule mwanamume, lakini ukaniambia kwamba huyu mwanamume ni sahihi kwangu. Sasa hivi unaniambia kwamba unataka kurudi. Mimi pa kukuweka sasa hivi sina. Na ushauri na wewe sina.
Mama, nihurumie mwanao mama yangu. Ndoa yangu sasa hivi imekuwa ni moto wa jahannam.
Mimi kama kawaida yangu narudia tena.
Wewe ni kiongozi wa familia yako. Kuna muda ili uiongoze familia inakuhitaji busara itangulie, alafu ndiyo yaende maamuzi. Lakini kama utatanguliza maamuzi alafu busara ifuate, inawezekana busara ikashindwa kufanya kazi mahala hapa. Kwa mimi nikuombe au nikushauri, kama utapendezwa na hili, jaribu. Kuna wakati mwingine ukiona kabisa kwamba hapa tulipofikia inahitaji busara itangulie, basi tanguliza kwanza busara kabla ya maamuzi.
Mimi nishukuru sana kaka kwa usia wako, maana semi zako zimekuwa zikifanania kama wazee wetu wa kale, ili hali wewe bado kijana.
Asante, asante.
Mimi niseme asante na nikuahidi kuyatekeleza hayo yasemayo kaka.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Haya ndugu yangu.
Sawa.
Nyumbani kwangu sitaki urudi. Umeolewa lini tu hapa leo urudi nyumbani? Hayo ndo maisha uliyojichagulia. Sawa? Bado kabisa sijakufikiria mwanangu kwamba eti utarudi hapa nyumbani kwa muda huu. Hapana. Swala la uvumilivu, mimi mwenyewe kabla baba yako hajafariki. Mpaka hapo wewe unapata akili zako unamuona baba yako kabla hajafariki. Sio kwamba nilikuwa naishi kwa raha, hapana. Na mimi nimepitia changamoto ngumu hivyo hivyo.
Hapana mama, mi siwezi. Mama, nimechoka.
Sawa, kama umechoka tafuta pa kwenda, lakini sio nyumbani kwangu.
Sasa mama, mimi nitaenda wapi zaidi ya kurudi hapa nyumbani?
Mimi ndo sikutaki. Kwa sababu yule mwanamume umemtaka wewe na kuning'ang'aniza na kuniforce mimi. Mimi nilikuwa kila nikimwangalia yule mwanamume akilini mwangu ilikuwa tani nyingi. Ila wewe umelizika na ule umaridadi wake aliokuwa nao. Ila ukuchunguza vitabia vyake alivyokuwa navyo. Sasa endelea kuvumilia mwanangu. Mimi sina ushauri wowote wa kukupa zaidi ya kukwambia vumilia. Hiyo ndoa ndivyo uliyoitaka. Sawa mwanangu? Tena naona unazidi kuchelewa tu. Nyanyuka, rudi nyumbani kwa mume wako. Kamwandalie mumeo chakula, kama uliacha kazi za kufanya kaendelee kufanya kazi. Sihitaji tena mjadala kwako. Nyanyuka uondoke, umekaa unaniangalia nini? Nenda nyumbani kwako. Watoto wa siku hizi hamsikii. Kila mnachoambiwa kwenu nyinyi mnaona kama vile watu wanakuoneeni, mnajiona nyinyi ndio wakubwa kuliko sisi tulioanza kuona jua. Leo unanirudi hapo unataka kurudi. Kuna nini na ndio mwanamume uliomchagua?
Mke wangu. Mke wangu. Mage.
Nini?
Mwenzio niko vibaya sana.
Kwa hiyo ndio sababu ya kuona nito.
Ya, sina sababu nyingine zaidi ya hii.
Unajua sometimes unanikera. Yaani nimepumzika, alafu unakaa unanisumbua. Kwa kama umekosa usingizi usikae tu basi hivyo.
Hivi Mage, unataka nimsumbue nani? Au nimwambie nani hoja zangu mimi? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Baba, yaani sina mudu yoyote ya kufanya nayo mapenzi. Tafadhali naomba uniache nilale. Nakuomba tu tafadhali.
Unajua leo ni siku ya ngapi?
Unajua unachekesha. Sikia ngapi sasa? Kwa hizi siku chache tu, siku tatu unaziona kwako ni nyingi sana kama umenyimwa mwaka mzima. Amekuwa kama mwanamke mwanaume aliyotoka jela.
Siku yako ndio kusema nini? Kila kitu, kila mtu ananibania. Kila siku ananibania. Leo ni siku ya 4 leo. Hujui jinsi gani nateseka? Au unataka nikuchiti ndo uone kwamba nateseka?
Siku nne unaona ni nyingi sana, si ndio? Au wewe kwenda kunichiti mpaka utaniaga? Au wanaendaga kwenda kuchiti wake zao wanaga?
Kwa mimi kuomba haki yangu nafananishwa na mwanaume ambaye anatoka jela. Si ndio hivyo?
Niache bana.
Usinifanyie hivyo please. Baby.
Eric.
Please baby.
Mimi ule usumbufu unazidi, mimi naenda kulala kwenye chumba cha watu.
Sasa unaendaje lakini mke wangu?
Mimi sitaki bwana.
Sasa unaenda wapi lakini Mage?
Niache.
Pole. Hivyo ndio inavyotakiwa. Unamnyosha mtu mpaka mwenyewe analala. Mi hata ukizima sina kesi. Zimekuwa kwenye mapenzi. Ila sasa Hapo asubuhi kabla hujaenda kwenye vikoba vyako unakula kwanza chuma mbili kama moringa, chuma mbili ndio uende jobu. Kwanza mimi sifanyi kazi, kwa hiyo hata nikichoka naamka saa 6 kulanina, ndio utakoma kulelea vijana. Si tumetumwa. Fanya kama vita, yani hapa kama vita.
Unataka kwenda wapi?
Nataka kutoka. Kwa hiyo samani, nikirudi tutakuja tuongee.
Lakini mume wangu, ni muda tu nimetoka kukuomba na maongezi na wewe. Yaani kwa sababu umepigiwa simu na wewe malaya wako, ndio unaona mazungumzo yangu mimi hayana umuhimu kwako.
Ila si nimekuambia niache nitoke alafu na nitarudi na tutakuja kuongea.
Hapana, huendi popote. Utanisamehe tu kwa hili. Mume wangu, hapana, naomba ukae hapo tuongee.
Hivi unajikuta nani?
Najikuta mkeo.
Eh? Haya, niache niende. Tutakuja tuongee. Yaani unachokitaka watu wapate uchizi dakika hizi hizi au? Si ndio? Anachie. Achie. Hebu. Wewe nilivyokuambia mimi niache niende afu narudi, hukusikia? Eh? Hoga mnataka tu akili zibadilike. Wow.
Hivi huoni kama mtu anafanya kazi hapa?
Yeah, ndio nishafika. Kwa nini unioni?
Hivi una nini?
Unajua rafiki yako Jali sasa hivi amebadilika. Yaani amebadilika kiasi kikubwa. Kitu ambacho najiuliza kinachombadilisha ni nini hata sielewi.
Kabadilika vipi labda?
Yaani sasa hivi kitu chochote nitachomwambia mimi anakuwa mkali, anakuwa mkorofi. Yaani hahitaji hata nimjibu. Inaweza ikawa tu kitu kidogo cha kukaa mimi na yeye tumalize. Au kaniuliza tu swali lakini nikimjibu tu, yaani inakuwa kama nimemjibu vibaya, naambulia vipigo mimi.
Pole sana.
Asante.
Lakini shemeji, haya ni mapito tu kwenye ndoa. Na hizo changamoto ndoa yoyote ili iwe ndoa lazima changamoto kama hizo ziwepo. Kimsingi hizi kuta zimeficha mengi mno. Na hilo jambo sio kwako tu. Yaani kama ungekuwepo labda na utaratibu wa kuhudhuria kwa mjumbe wa nyumba 50 kutoka asubuhi mpaka jioni, ungejionea mengi. Hilo lako ungeliona ni dogo mno.
Ni kweli. Lakini mimi nimechokigundua kwa Jali ni kwa sababu nampenda. Nampenda sana mume wangu. Namjali, namthamini kwa kila kitu.
Lakini nimekuja kugundua hiyo ndio imekuwa fimbo ya kunichapia mimi, kwa sababu anajua kabisa nampenda.
Mimi kwanza niseme nashukuru kwa kuniletea hizo taarifa, lakini pia nikutie moyo, hayo ni mapito tu ya kwenye ndoa na yataisha, na kuhakikishia. Sasa kwa kuwa umenipa hiyo taarifa, mimi naomba niichukue, na Jali ni rafiki yangu, nitamtafuta kwa nafasi yangu, nitaongea naye, na mimi atanielewa, yataisha tu hayo shemeji yangu, utakuwa na amani.
Sawa sawa.
Sawa? Haya, karibu.
Haya shemeji, ngoja niwe nikampikie.
Haya.